Keza ni watoto kujifelisha. Katika mitihani ambayo tumeifanya mwaka jana ya majaribio ya mwezi, kuna watoto walikuwa wanafanya vizuri, wanafaulu kwa kila mtihani, lakini tulipokuja kufanya mtihani wa mwisho kuna watoto wamefeli. Sisi kama walimu tulikaa tukajaribu kuangalia changamoto ni nini, tukagundua kwamba ni makusudio, kwa sababu katika masomo ambayo watoto wamefanya vizuri ni somo la Kiswahili, lakini kuna mtoto amediriki kupata alama E ya somo la Kiswahili. Kwa matokeo mengine ambayo wameyafanya, hakuna mtoto alikuwa anapata alama E. Kwa hiyo tukagundua ni makusudio. Ila kwa idadi yao wavulana wale waliofeli ni 4. Kikweli walistahili kufeli kutokana na uwezo wao. Wasichana waliofeli walikuwa 9. Kwa maana katika 9 wasichana 5 ndio ambao tunawatuhumu kwamba wamekusudia. Wote ni wasichana. Kwa hiyo hili limechangia sisi kutufanya kama Nanjegeja tuweze kuingia katika hiyo nafasi ya 10 dhaifu. Ila tumeliona hilo na tulizungumza katika vikao vya kijiji, kupitia vikao vya kijiji wamelipokea, na tukakaa tukaongea na kwenye vikao vya wananchi wote pale kijijini. Kama mwalimu mkuu nimelisema hilo, nafikiri limepokelewa na tunatarajia kwa matokeo ya mwaka 2023 tutaweza kukutana na changamoto kama hii.
Suala la chakula kwenye upande wa kata yetu ile, na hii inachangia kwa sababu wazazi wengi wanaonekana kwamba hawapendi shule. Yaani wazazi wengi kwanza wanawashawishi watoto wa kwamba wafeli mtihani. Sasa ukiagiza watoto walete chakula au michango ya chakula kwenye upande wa wazazi, inakuwa ni kikwazo kikubwa sana kwa sababu watoto wengi wakati wanafanya mitihani ya kipindi cha nyuma walikuwa wanashauriwa kwamba wasifanye vizuri mitihani yao na waende sekondari. Kwa hiyo changamoto ya chakula nayo inachangia sana kwenye upande wa shule zetu, watoto hao wanashindwa kusoma vizuri kwa sababu unakuta kwamba nyumbani hakuna chakula, lakini pia shuleni pale hakuna chakula. Nashukuru mkuu.
Wanaotakiwa kuanza darasa la kwanza waanze, na hao waliopangiwa kuripoti shuleni kidato cha kwanza waripoti kwa kushirikiana wote, walimu wa shule za msingi, wa maafisa elimu wa elimu kata, watendaji wa vijiji na wakuu wa elimu sekondari. Mkishirikiana kwa pamoja, hao wanafunzi hawawezi wakawasumbua. Pia wanafunzi wanaoacha shule, ukiangalia rate ya wanafunzi wa kike wanaoanza kidato cha kwanza na wanaomaliza form 4 kwa kufanya mtihani, kwa kweli inasikitisha. Na mimi huku sijui huku kwenu utaratibu ukoje, lakini kwetu kule mwanafunzi anaogopewa kuliko kitu chochote. Tungepata hata watu watano wa demo wa kufanya maonyesho watano, wale ambao wameoa wanafunzi. Yaani mnavizia hata mwanafunzi kaacha shule miezi 6, jamaa akioa tu mnaye. Yaani mkipata wale watano watawaogopa kweli kweli katika wilaya, na mtu apata tabu, mtu kuta mwanafunzi anaacha kike. Yaani sio yule tu, hata aliyemchukua akamfanya mfanyakazi house girl, yaani mnadili naye na wenyewe, hamna kumwacha. Na mimi nitawapa ushirikiano katika hilo. Mtakaponipa taarifa kama hizo sitozilazia damu. Nitamwagiza OCD pamoja na viongozi wengine kuhakikisha hilo. Tukifanya hivyo mwaka mmoja tu, mwaka wa pili hamtopata tabu.